Listen, siku hizi watu kuombewa na kuanguka sio dili. Yaani hizo mambo zimepitwa na wakati. Anaona kabisa kwamba walishajua kumbe wakiombewa wakaanguka watakomaa, watakomaa, watakuwa delivered, wataokolewa. Kwa hiyo shetani, tunaelekea kipindi ambacho watu watakuwa pengine na mashetani mengi, lakini hautawaona wakiomba ikafika hatua wakaanguka. Shetani anatawala kizazi kulingana na uelewa wake, nyakati zake na mazingira yake. Ndio maana leo ukienda Ulaya ukafundisha juu ya uchawi, wengi watakushangaa. Lakini angalia shetani huyo huyo Ulaya anafanyaje mazingira. Ndoa za jinsia moja, mwanamke kuoa na mwanamke mwingine sio dhambi. Mwanaume kuolewa na mwanaume mwenzake sio dhambi. Kwa Ulaya anawatawala kulingana na akili zao na mfumo wao. Hauwezi ukasema wameelimika, bado hawajatoka kwenye mikono yao. Amewanasa kwa namna nyingine. Ameona hawa utajiri kwao sio issue, utajiri wanao. Elimu kwao sio issue, elimu wanayo. Sasa nini tunachoweza kukifanya? Tutawashika kwa njia ya maadili. Kwa hiyo wamenasika kwenye maadili. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu mwingine amekaa hapa kanisani anasema mimi sijawahi kwenda kwa mganga, sioamini vitu gani, lakini mtu huyo huyo ametoa mimba nyingi sana. Huyo huyo mtu huyo huyo anakuambia mimi siwezi kwenda kule nyumbani kufanya hayo matambiko anayoyafanya hao wazee, lakini akiwa huku mjini atoa mimba nyingi sana. Kumbe ameshiriki zaidi hata kuliko wao. Wale walimwaga damu ya wanyama, huyo amemwaga damu ya wanadamu, na damu inanena, damu inaishi. Madhabahu. Kwa hiyo hizi madhabahu za giza zinaweza zikafanya kazi katika mazingira ambayo yanaendana na uelewa wako, lakini usihisi kwamba ni hizo mambo, ukajikuta tu uko kwenye huo utawala na unatumikishwa kwenye hayo mazingira na huelewi kabisa. Kwa nini unakuwa kama vile umefungwa ufahamu?